Kwa hiyo ahbabi alkiram, unapotaka kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, zisiwe sifa za ulimini tu. Hapana. Ukamilifu wa Muislamu wa kumkubali Mtume ni kufata nyendo ambazo kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katuachia. Inaliza sana ahbabi alkiram, kuna baadhi ya Waislamu wanatweza heshima ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhana kampa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haiwezekani, haiwezekani kwa Muislamu awe anacheza slide, mwanamume anakata kiuno mithli ya igu, kisha anasema ya kwamba yeye anamtukuza na kumsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani ahbabi alkiram, haya ni majanga, haya ni majanga ndugu zanguni. Tuweni wa kweli, tuweni wa hakika kwenye kumpenda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala sipo kwenye mjadala ya kwamba maulidi yafaa ama hayafai, ni haram, la hasha wakalla, si mweledi kwenye nyanja hiyo. Lakini kinachonishughulisha mimi zaidi ni kwa namna gani kinaya na uongo baadhi ya Waislamu wanao kwa madai ya kwamba wanampenda Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika sipo huko jamanini, sivyo hivyo, si wazi, sio insafu ambayo kama Muislamu anapaswa amfanyie Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini uadilifu ambao mimi nawe tunaweza kumfanyia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam basi ni kufuata nyendo na tabia ambayo kwamba iliwaacha athari hadi karne 14 zilizotangulia hadi wa leo bado anatajwa mtu huyu, na kila anayemsoma anauingia Uislamu mzima mzima. Hakika ndiyo swala nyeti ambalo kwamba Waislamu wote ulimwengu mzima wanafaa walizingatie na kulifanyia kazi.